Furaha ila nina majonzi makubwa, kwani yalonipitia ni kilio kwetu. Mimi mwenzenu muhanga kunyanyasika sitaki, nimechalazwa mapanga wakati nadai haki. Sheria ikanilenga nikapata stahiki, tupe haki na usawa kwa maendeleo yetu. Nashukuru askari kwa kuja kuniokoa, na asasi wanawake nao walikimbilia. Walikuja hospitali kuja kunitembelea, na misaada mbalimbali pia walinipatia. Akina mama wenzangu, wala tusirudi nyuma, akitujalia Mungu tutaweza kusimama. Nashukuru ndugu zangu, bila hao ningekwama. Tupe haki na usawa kwa maendeleo yetu. Nashukuru serikali msaada kunipati, kilio kifike mbali hadi kwa Mama Samia. Mwisho naomba msaada chochote kunipati, uwe kaka au dada, Mungu ataandikia. Kwani yote ni ibada, peponi utaingia. Jamaa naomba msaada hata mikono bandia. Kwa heri ni viongozi kama nimewachukiza, ila leo tuko wazi kwa kila kinachokwaza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wadau wote mlioko hapa, nawashukuru mliotoa michango yenu hapa. Sisi tunashukuru wale waliompokea mara ya kwanza, nimewataja kwenye wimbo wake, ikiwepo na nadhani TWA, Tanzania Women Association, si ndio hivyo? Nimemwona Mama Mary pale, nakushukuru sana. TWA pia ni wadau wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunawafahamu, lakini walimpokea mpaka anakuja Door of Hope tayari alishapita kwenye mikono ya watu wengine. Tulifanya tulichokiweza sisi kumstiri, tunasema tulifanya kumstiri, lakini anahitaji misaada mingi sana. Tumepambana kutafuta gharama za mikono bandia, lakini kwa sababu ni gharama kubwa, na sisi sio wakati wote tunakuwa na bajeti kubwa kuhandle masuala kama hayo. Tunaomba wenye utayari wa kuendelea kutuchangia apate mikono. Yeye anasema akipata mikono anaweza akafanya mambo yake mengine na watoto wake wakaendelea kufanya shughuli za nyingine, maana watoto wake wanafunzi kabisa. Anahitaji bima ya afya ya muda mrefu na ile ambayo inaweza ikamtibu wakati wowote kwa hali yake alionayo. Anahitaji makazi yake mengine ambayo ni salama, maana yake alikokatiwa mikono akienda kurudi sasa hivi alivyo, anaweza akafanyiwa ukatili mwingine. Tulimsitiri kwa kumjengea au kumkarabatia nyumba ya mtoto wake, haijaisha nadhani. Anahitaji kuendelea kusaidiwa kadiri itakavyowezekana. Sisi tutasaidia, lakini tunaomba serikali muendelee kumsupport, wadau wengine mlioko hapa muendelee kusupport ili tuonyeshe mfano wa kumstiri walau pale ambapo mwenzetu anakumbwa na tatizo kama hili. Wakati tunachukua hatua za kisheria kwa waliofanya ukatili wa namna hii, aliyekatiliwa tusimtupe, tumshike mkono, tuendelee kumsaidia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitaka kutoa ufafanuzi kwa sababu Fadina amekuwa mikononi mwetu kwa muda mrefu. Tumemstiri kadiri tulivyoweza, tumesema kwa wadau ili wamchangie, tunaendelea kusema tena na tena ili tuendelee kumstiri asiendelee kupata maumivu makubwa zaidi. Akijiona jinsi alivyo akaendelea na maisha ya kiumaskini tena, anateseka mara mbili mara tatu zaidi.